Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube, na kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Kwa wale ambao wanafuatilia mafundisho kwenye YouTube, basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukitafuta Amon Mandele kwenye YouTube, ukiandika Amon Mandele kwenye YouTube, basi utapata mafundisho yangu yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata, na kuhakikishia kwamba utabarikiwa na maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema jifunze kuwathamini wazazi. Jifunze kuwathamini wazazi. Jifunze kuwathamini wazazi. Jifunze kuwathamini wazazi. Na katika mafundisho haya tutajifunza wazazi wa aina mbili. Wapo wazazi wa kiroho, lakini kuna wazazi wa kibiolojia, kwa maana ya kwamba wazazi waliokuzaa. Wazazi waliokuzaa. Au wazazi waliokuzaa tunasema kwamba hao ni wazazi wa kibiolojia, biological parents. Lakini pia kuna wazazi wa kiroho au spiritual parents, ambao hao tunahusisha wale viongozi wa kanisani, watumishi wako wa kiroho, wachungaji, mama wachungaji pamoja na viongozi wote ndani ya kanisa. Jifunze kuwathamini hao wazazi wa aina mbili. Sasa tusoma kwenye Waefeso 6:1-3. Waefeso 6:1-3. Waefeso 6:1-3. Nasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Mstari wa pili anasema kwamba waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Tatu, anasema ili upate heri ukae siku nyingi katika dunia hii. Katika dunia hii. Kwa kuna aina mbili za wazazi ambao Mtume Paulo anajaribu kuelezea kwenye Waefeso 6:1-2. Ile ya kwanza, ile Waefeso ile moja anasema enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana. Kwa hapa anazungumzia habari ya wazazi wa kiroho, spiritual parents. Spiritual parents ambayo hii inazungumzia inahusu wachungaji, mama wachungaji na viongozi wengine wa kiroho ambao wanakuongoza. Anasema enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana. Hawa wazazi wa kiroho ni wana muhimu sana kwenye maisha yako. Wana muhimu mno kwenye maisha yako. Hakuna aliyepuuzia wazazi wa kiroho akawa na mwisho mzuri. Tunaposoma Biblia tunaona habari za Sauli ambaye baba mzazi wake wa kiroho alikuwa ni Samuel. Samuel alimpa maelekezo ya kwamba Mungu amekusudia kulipa kisasi kwa Amaleki. Kwa nenda kauwe kila kitu, nenda kateketeze kila kitu. Lakini Sauli hakufanya jinsi ambavyo baba yake wa kiroho Samuel alimwelekeza, na ikawa ndio mwisho wa ufalme wake, na roho chafu ikamvaa. Kuanzia hapo roho chafu ikamvaa, na Sauli akaondolewa kwenye nafasi ya ufalme. Na Samuel akamwambia kwamba uasi ni kama dhambi ya uchawi. Kwa Roho Mtakatifu anatukumbusha sisi watoto kwamba watoto tunatakiwa kuwatii wazazi wetu katika Bwana. Narudia tena kwamba tuna aina mbili ya wazazi. Kuna wazazi wa kibiolojia, biological parents, lakini kuna wazazi wa kiroho, spiritual parents. Kwa Waefeso anajaribu kuzungumzia wazazi wa aina zote mbili. Kwanza anazungumzia habari ya kuwatii wazazi wetu katika Bwana, kwa maana ya wazazi wetu wa kiroho. Wazazi wetu wa kiroho. Wachungaji wetu tunahitaji kuwasikiliza. Mama wachungaji tunahitaji kuwasikiliza. Wazazi wetu wote wa kiroho ni wa muhimu katika maisha yetu. Mwisho wetu wakati mwingine unategemea na namna ambavyo tunawathamini hao wazazi wetu wote wa kiroho na wa kimwili. Lakini ile mbili, Waefeso 6:2 anasema kwamba waheshimu baba yako na mama yako. Waheshimu baba yako na mama yako. Kwa hii inajaribu kuzungumzia habari ya biological parents, wazazi wa kibiolojia, kwamba waheshimu baba yako na mama yako. Anasema amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi. Kuna amri nyingi ambazo tunajifunza kwenye Biblia, hasa tunapokuwa kwenye shule ya Jumapili ya watoto. Ziko amri 10. Katika amri hizo nyingine hazina ahadi.
Lakini ilipofika kwenye amri ya kuwaheshimu baba na mama, Mungu aliweka wazi kwamba utakapoheshimu wazazi ni kitu gani ambacho kitatokea, ni kitu gani ambacho kinatokea. Na anasema kwamba hii ni amri ya kwanza yenye ahadi. Amri zingine hazina ahadi. Kwa mfano, amri inasema kwamba usiue, haielezei zaidi. Inasema usizini, haielezei zaidi, haielezei zaidi. Lakini katika amri hii ya kuheshimu baba na mama, Mungu ameahidi kwamba utakapoheshimu baba na mama, kwamba utapata heri. Kwanza utapata heri ya kwamba utabarikiwa, baraka zitaambatana pamoja na wewe, baraka zitaambatana pamoja na wewe. Lakini pia faida nyingine ya kuheshimu baba na mama ni kwamba utaishi miaka mingi katika hii dunia. Sasa nini tunachojifunza kwenye maandiko? Nini tunajifunza kwenye maandiko? Nini tunajifunza kwenye maandiko? Tunajifunza kwamba kuna watu wengi ambao wanatembea kwenye laana kwa sababu ya kutowaheshimu wazazi wao, aidha awe mzazi wa kiroho au mzazi wa kibiolojia. Wazazi wote ni wa muhimu, lazima kuwaheshimu, lazima kuwatii. Wazazi wote wawili ni vyema kuwathamini ili tuweze kupata baraka kutoka kwao. Wazazi wa kibiolojia lazima kuwaheshimu na kuwatii ili tuweze kupata baraka kutoka kwao. Wazazi wa kiroho kwa maana ya spiritual parents lazima tuwatii ili mwisho wetu uwe mzuri. Na nimetangulia kuzungumza kwamba Sauli hakumtii mzazi wake wa kiroho Samuel. Alienda kinyume na kile ambacho mzazi wake wa kiroho Samuel alimwelekeza, na roho chafu ikamvaa, na mfalme akaondolewa kwenye nafasi ya ufalme, akaondolewa kwenye nafasi ya ufalme kwa sababu ya kutomtii mzazi wake wa kiroho Samuel. Kuna watoto ambao wakifanikiwa huanza kuwadharau wazazi wao, huanza kuwadharau wazazi wao, huanza kuona kwamba wazazi wao kwamba sio muhimu. Watoto kama hawa lazima mwisho wao utakuwa ni mbaya tu, lazima mwisho wao utakuwa ni mbaya tu. Lakini pia tunajaribu kujifunza kwamba watoto wengi inawezekana wengine wanakufa kabla ya wakati wao kwa sababu tu ya kutowaheshimu baba zao na mama zao. Kwa sababu neno limeweka wazi kwamba utakapoheshimu baba yako na mama yako utakaa siku nyingi katika hii dunia. Kwa hiyo inawezekana kabisa kuna watoto ambao wanakufa kabla ya wakati wao kwa sababu tu ya kutowaheshimu baba zao na mama zao. Kumbuka neno la Mungu ni hekima ya Mungu. Chochote ambacho tunajisoma kwenye neno la Mungu ni Mungu anasema na sisi. Ni Mungu anasema na sisi. Anasema na sisi. Kuna watoto wengi ambao ni wakaidi. Kuna watoto wengi ambao hawasikilizi wazazi wao na wanashangaa kwa nini mambo yao hayafanikiwi. Wanashangaa kwa nini kila wanalolipanga halifanikiwi. Kumbe wanatembea katika laana. Kumbe wanatembea katika laana. Na mwisho wao lazima utakuwa ni mbaya. Na inawezekana kabisa wasikae siku nyingi katika hii dunia, wakafa kabla ya wakati wao. Kwa sababu Biblia inasema kwamba utakapoheshimu baba na mama, tutaishi miaka mingi katika hii dunia. Tutaishi miaka mingi katika hii dunia. Tujifunze kuwathamini wazazi wetu. Tujifunze kuwaheshimu wazazi wetu. Tujifunze kuwatii wazazi wetu. Lazima baraka za Mungu zitatembea pamoja na sisi. Zitatembea pamoja na sisi. Wewe kama mtoto, tengeneza mazingira wazazi wakunenee vizuri. Tengeneza mazingira wazazi wako wakuseme vizuri. Na hicho kitakufaa sana wewe. Na kila utakalotenda litafanikiwa. Baraka za Bwana zitatembea pamoja na wewe. Zitatembea pamoja na wewe. Mithali 20:20 anasema kwamba amlanie babaye au mamaye, taa yake itazimika katika giza kuu. Kwa kuna watu ambao, kuna watoto ambao wanaweza kuwasema vibaya hata wazazi wao, wakalaani hata wazazi wao. Na Biblia imeweka wazi kwamba taa za watu zitazimika. Maana yake maisha yao hayatakuwa na mwelekeo. Hayatakuwa na mwelekeo. Lazima tujifunze kuwathamini wazazi wetu. Wazazi wa kiroho na wazazi wa kibiolojia, kwa maana ya wazazi waliotuzaa, wote ni wa muhimu katika maisha yetu. Wote ni wa muhimu katika maisha yetu. Wote ni wa muhimu.
Wote ni wa muhimu katika maisha yetu. Unataka upate heri, upate heri. Unataka utembee katika baraka, waheshimu baba yako na mama yako. Unataka kuishi siku nyingi katika dunia, waheshimu baba yako na mama yako. Unataka kutembea katika baraka, watii wazazi wako wa kiroho. Watii wazazi wako katika Bwana. Watii wazazi wako katika Bwana. Utamfurahia Bwana, utafurahia baraka za Bwana. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka tulikuwa tunajifunza kwamba jifunze kuwathamini wazazi. Wazazi wana muhimu sana, wana mchango mkubwa sana kwenye maisha yako. Wazazi wana mchango mkubwa sana kwenye mafanikio yako. Kwa sehemu, wazazi wa kiroho na wazazi wa kibiolojia wote wana mchango katika mafanikio yako. Wana mchango katika kufikisha wewe kwenye hatima yako. Kwenye hatima yako. Nakumbuka mwaka 2000, mwaka 2000, elfu, mwaka elfu mbili na elfu, mwaka elfu, 99, 1999, wakati nilipokuwa naenda A level. Nilipokuwa naenda A level, baba yangu aliniambia, mwanangu, Mungu akutangulie. Alisema kiurahisi kama hivyo, lakini kwangu sikulichukulia kama ni rahisi. Nilianza kusikia machozi yanalengalenga kwamba mwanangu, Mungu akutangulie. Tengeneza mazingira ya wazazi wako wakunenee vizuri. Tengeneza mazingira ya wazazi wako wakubariki. Tengeneza mazingira ya wazazi wako wakuseme vizuri. Utaona baraka za Mungu. Utaona mafanikio kwenye maisha yako. Jifunze kuwathamini wazazi wako. Wazazi wako wana mchango mkubwa sana kwenye maisha yako, kwenye mafanikio yako. Narudia tena, wazazi wote wa kiroho na wazazi wote wa kibiolojia, kwa maana ya wazazi waliokuzaa, wote ni muhimu. Unataka kutembea katika baraka, waheshimu baba yako na mama yako. Unataka kuishi miaka mingi katika hii dunia, waheshimu baba yako na mama yako. Watii pia wazazi wako wa kiroho. Utaona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Utaona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Maisha yako hayatakuwa sawa na watu wengine. Hayatakuwa sawa na watu wengine. Ni muhimu sana kuwathamini wazazi wako, wazazi wote wa aina mbili. Na hata kama wana mapungufu, hata kama wana mapungufu, hata kama wana mapungufu, waheshimu, wathamini kama wazazi wako. Waheshimu, watii, wasikilize. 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 Na wazungumzia habari ya kuwasikiliza sio katika mambo ambayo yako kinyume na vile Mungu anavyotaka. Wasikilize wanapokuelekeza katika namna ambayo Mungu, ambayo ni namna ambayo Mungu anataka pia. Wasikilize. Wasikilize. Lakini pia wakikuwa na kuelezea vitu vingine ambavyo yamkini ni kinyume na vile Mungu anavyotaka, basi hata hivyo namna ya kuwajibu, wajibu kwa hekima. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Jifunze kuwathamini wazazi wako, wazazi wa kiroho na wazazi wa kibiolojia. Utafurahia Bwana, utaona baraka za Mungu kwenye maisha yako, katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Amen.